Nahitaji kujua mke wangu yuko wapi?
Mbona tunadunga vidole bwana? Mbona tunaumizana? Huu mwili upo kwa ajili ya kazi special tu, kazi maalum, sio kudungwa dungwa bwana. Tunaumizana. Nishakwambia mimi sina mkeo.
Ah, hauna mke wangu eh?
Tusitishane bwana.
Sikia, sikutishi, ila next time utaniambia mke wangu yuko wapi.
Kilichopo ni kwamba toka, nenda. Kwani hujaua wewe, hebu toka. Hebu toka, toka, toka. Usinilie mimi. Nishakwambia uondoke. Hebu nitokee bwana, hebu nenda huko. Na utaondoka.
Imekuwaje?
Utaondoka.
Imekuwaje tena Jali? Tatizo nini mpaka unamfukuza kama hivyo?
Afai huyu kaka. Kama debe huyu afai.
Amefanya nini labda?
Si mwanamke huyu, mimi simtaki tena. Mwanamke asiyejua hata nini maana ya mwanaume.
Umemfumania?
Hapana.
Amekuibia humu ndani?
Hapana.
Amekutukana labda?
Hajui nini maana mwanaume, hafai. Mwanamke asiyejua hata jinsi ya kujitunza.
Sasa hilo kuto kumpenda tu basi tu unaamua kumuondoa aondoke akati hakuna baya lolote alilofanya. Uko sawa kweli Jali?
Nahisi hauko sawa kwa sababu kwa jinsi nilivyokuzoea hauko sawa kabisa.
Ni kweli Mbwela, mimi sipo sawa. Na sipo sawa kabisa.
Sasa sijajua shida ni nini, tatizo ni nini.
Yaani mwenzio na matatizo. Yaani matatizo makubwa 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 mno.
Yaani sielewi kabisa mbona. Sielewi nifanye nini, sielewi nichukue maamuzi gani, na sielewi nipate msaada wapi. Hivi inakuwaje unaishi na mwanamke wako, mke wako ambaye uliyemuoa wewe miezi 4 bila kufanya tendo la ndoa? Miezi 4 mnalala kitanda kimoja, shuka moja, pika pakua pamoja, miezi 4. Wewe unafikiri ni tatizo dogo?
We,
Ndio mfumo unaotumia huu. Mwanamke ukimchoka unaamua kumfukuza. Unakosea sana rafiki yangu. Yaani mimi nikwambie tu, na huo sio wanaume. Kweli tena huo sio wanaume. Huo ni ubaradhuli. Huwezi kumfukuza mwanamke kwa sababu ambazo zinakutosheleza wewe peke yako. Hana kosa lolote. Unakosea sana. Mimi sidhani kama hilo ni jambo la msingi la yeye kumfukuza.
Yaani atakiwa atoke aondoke, simtaki tena hapa kwangu. Pole.
Habari yako? Kwema. Ya, kama nilivyosema, samahani. Mi naitwa Mr. Robert. Ukipenda pia waweza kuniita Robi, sio mbaya. Sijui mwenzangu naitwa nani na sijui naweza kuwa vizuri tukabadilisha namba za simu.
Naitwa Eke. Yaani kusimama na kukusikiliza tu tayari ushaomba namba ya simu. Okay, sijui Mr. Robert, sijui nani whatever. Mimi sina huo muda. Alafu nimesimama nikusikilize kama binadamu wengine tu.
yani shemeji huyu au?
Yaani Mbwela nakwambia hivi, miezi 4 mimi na mke wangu hatufanyi chochote. Na ndio maana tu mimi nataka nichukue maamuzi ndoa nikaivunje tu moja kwa moja. Ni bora nikaivunje basi, kwa sababu tawezaje kuishi na mwanamke niliyemuoa mimi afu miezi 4 kabisa wala hamna chochote ndani.
Unajua hilo ni tatizo. Tena ni tatizo kubwa sana. Kimsingi hapo shemeji anakosea sana. Na wewe hautokuwa sawa ukisema uivunje tu hii ndoa, kwa sababu huwezi jua shemeji ana tatizo gani. Ndio sisi binadamu, na unajua sisi watoto wa kiume tuna hisia, tunakula, na sisi hisia zetu zipo karibu sana. Sasa ili kunusuru ndoa yako, kuna jambo unatakiwa ufanye.
Umesikia? Pole, nyamaza. Pole sana shemeji yangu. Pole sana. Lakini mimi nikwambie tu, hii ndiyo maana halisi ya ndoa. Yaani mnapokuwa wawili kwenye ndoa, misukosuko, kukwazana ni mambo ya kawaida tu. Kikubwa inahitaji uvumilivu na ustahimilivu.
Ni kweli shemeji yangu, lakini mimi nimejitahidi sana kumvumilia mume wangu, nimejitahidi sana, namvumilia kwa kila hali, lakini ndio imefikia hatua hii, ananitupia mabegi nje.
Sasa mimi nikuombe, naomba nisamehe mimi. Rafiki yangu huyu anaamua tu kuteleza kwa sababu hana hoja ya msingi ya wewe kukufukuza, ila maamuzi yake yameamua kuteleza. Niwie radhi mimi, na mimi nakuhakikishia hili nitaishughulikia.
Sawa? Na tumeoa kwa sababu ya wake zetu watustiri. Sawa? Sasa hapo cha msingi kuna umuhimu wa kutafuta chochoro nyingine. Kutafuta tu mwanamke ambaye yeye atakuwa kama anaitunza ndoa yako, anailinda ndoa yako. Wakati huo bado unakaa unafikiria jambo gani lingine la kufanya. Kinyume na hivyo utaiharibu ndoa yako, na mwisho wa siku kuna baadhi ya watu watakucheka. Unakumbuka ndoa ulivyoisimamia ile? Uliisimamia kwa gharama kubwa sana. Na kuna baadhi ya watu Walikasirika, walinuna kwa sababu ya ndoa yako. Sasa leo changamoto kama hizi useme uivunje ndoa yako wakati kuna jambo unaweza kulifanya ukanusuru ndoa yako.
Lakini Mbwela, sawa. Hata huko ndo kunitega mimi miezi 4 mume wako kweli? Na isitoshe hata mwanamke nitakayempenda. Okay. Sasa mtu labda mtu usiku wa manane, mtu yupo ndani. Nataka. Sasa hapo inakuwaje? Mpaka nitakuwa natoka usiku wa manane naenda kwa mwanamke. Nikamaliza haja zangu kweli?
Eric, unajua we mtu mzima eh? We mtu mzima na unauelewa.
Moyo wangu ulipatwa na kigugumizi, na ndio kwa maana pia nimesita hata kuendelea na safari zangu nilikokuwa naelekea. Shortly naweza nikasema kwamba umenidatisha mwenzio, umenibambisha.
Naona huna ya kuongea, yote ni yale yale. Na nipotezea muda.
Okay.
Ndio maana kila siku nakwambia sisi binadamu ambao tumebarikiwa vichwa viwili tunatakiwa tuvitumie vyema vichwa vyetu. Ukimpata huyo mwanamke, wewe ukienda unamaliza shida zako zote, yani unahakikisha unamaliza shida zote, na hata shemeji umuonyeshi mabadiliko yoyote. Wewe utakachokuwa unakifanya, unarudi. Ukisharudi, kama yeye alikuwa anakupa mzingu wa 4 na wewe unampa mzungu wa 4, unatulia kimya. Yaani akiona kwa muda mrefu na wewe humuulizii hili jambo, basi na yeye utakuta anatengeneza akili nyingine. Mwenyewe tu atakwambia. Yaani yeye mwenyewe tu, kwa sababu na yeye binadamu. Mimi naamini yeye binadamu, kama ana hisia, anakula, anashiba, mimi naamini atakwambia tu. Sio la kuumiza kichwa sana ndugu yangu. Ni jambo tu la kawaida, sawa?
Si nimekuelewa. Tajaribu kufanya hivyo kwanza.
Jamani baby. Leo mbona mapema hivyo? Hmm? Ah. Leo mbona mapema sana? Okay. Karibu babe kwa kashata.
Thank you.
Ngoja nikuchagulie nyingine.
Thanks.
Wewe leo hautaki kula kashata? Mbona kama uko sawa babe? Babe, unajua mimi jinsi gani ninavyokupenda. Kama uko sawa babe. Shida nini?
Sio mwanamke.
Lala mtoto lala, lala tulia, usiku ni mkubwa, lala tulia. Lala mtoto lala, kamata, kamata mtoto wa mizimu. Huyo ni mtoto wa mizimu, Kigagula, mshirikina, wizadi mwanga. Eleza shida yako kwa mtoto wa mizimu, tunakusikia.
Nimwambie huyu mtoto
Ndiyo, eleza shida yako. Huyo ni mtoto wa mizimu, chochote unachoongea kinasikika, mizimu inasikia.
majini, mizimu, nimekuja.
Solokondo kobo,
Mimi kuna mwanaume naishi naye,
solokondo kobo,
lakini huyu mwanaume nimemzidi sana umri, kwa hiyo familia yake wanakuwa wanaongea sana.
solokondo kobo,
Kwa hiyo dhamira ya kuja hapa ni kutaka kuidhibiti familia pamoja na huyu mwanaume awe chini yangu mimi, kila ninachokisema, ninachokitaka ndio kifanyike hicho, na ikibidi anioe kabisa.
solokondo kobo,
Hizo ndo shida zangu, naombeni mnisaidie.
solokondo kobo. Namuomba.
Ha. Umeanza shida zako.
Aya, kafanyaje?
Unajua mwanamke mimi nashindwa kumuelewa. Sasa sometimes nikuwepo naye muda siku moja tu mimi nahisi kama vile ni mwaka mzima.
Baby nisikize. Kila siku nakwambia yule sio mwanamke. Achana naye, hautaki kunielewa. Mwanamke hajui kuhandle, mwanamke hajui kukaa na mwanaume ndani. Kila kitu unachokitaka hana, mimi ndo ninayekupatia. Unataka Zuu nikupendeje? Kumhandle mwanaume hajui. Nikupe nini mwanaume? Unataka nichukue miguu yangu niweke usoni ndo uelewe kama mimi ninakupenda sana? Kila siku nakwambia usiende kwa yule mwanamke, achana naye, shetani yule. Na yule ni mchawi, atakuja akuroge. Na unakuja kuwa chizi. Niamini mimi ninachokwambia. Trust me. Baby, yule sio mwanamke kabisa, ni mwanamke ambalo alijielewi. Achana nalo. Tulia hapa, yule mwanamke nishamuona kabisa ni mchawi, atakuloga utakuwa chizi.
Wakulu, wakulungwa, nadhani mmesikia. Mmesikia malalamiko yake. Tumsaidie. Ai! Majini yanakuja. Ai! Ai!
Bibi, habari yako?
Nzuri, habari.
Salama eh? Mimi naitwa Maimuna, nimetoka zangu huko ujinini, nimekuja udugu wangu. Eh? Nimekuja lakini nakuchana udugu wangu. Mimi siwezi kukaa na neno. Nikae na neno ni ugonjwa kuguna kila saa. Nitakwambia hata rafiki yangu wa karibu au ndugu yangu, sawa eh? Ehe, huyu mtu wa moto, unataka umloge mzito. Bibi wa moto huyu. He, kwanza huyu anazijua mila na desturi. Sawa eh? Amejizindika huyu, hana kinga huyu. Kwenye makalio tunamuona hapa kwenye makalio ana chale hizi mbili. Amejifunga, amejikinga udugu wangu, hafai hata kulogeka. Sawa bibi eh? Upo nyonyo, upo titi, hafai kulogeka.
Kwa hiyo hakuna njia yoyote ya kuweza kufanya, maana kiukweli namuhitaji sana kwenye maisha yangu.
Njia nyingine hakuna bibi eh? Njia iliyopo ni kuongeza mahaba, kumpenda, umpe mahaba tele, umpe matashtiti, yani umpe makopakopa, umpe malavidavi, umpe madude ya Valentine Day. Sawa? Hata kupenda wewe, hata kusimamia kila kitu. Sawa? Na hata kuwezesha. Sio mwanamke unashindana kijola kimoja, kikanga kimoja, ujipulizia hata unyunyu, upendezi, unakuwa chogokaa mwiko. Ovyo. Sawa eh?
Ungenisaidia japo kidogo tu kumlegeza akili japo kidogo, kwa sababu na yeye mwenyewe akili yake fyatu kidogo.
Udugu wangu, huyu wa moto mzito haingiliki. Wewe ongeza mapenzi, mpende, atakupenda. Sawa? Sio mwanaume unamwambia tuma na kutolea, eh? Haipendezi. Umeniona mimi bwanangu Makata, eh? Namchuna vijihela, nampenda, nazidisha mahaba. Sharifu naye namchuna hivyo hivyo. Sawa eh? Haya, narudi ujinini bibi eh? Narudi ujinini.
Asante.
Haya, naondoka.
Zuu, sio kwamba mimi sikuelewi. But what can I do?
Nisikilize. What can I do? Najua mimi. Sawa. Anyway, sitaki tuongee sana babe. Najua hili swala tutalijadili baadaye, sawa? Wewe unajua kitu gani mimi nataka? Nadhani unaelewa mimi ninachokitaka. Tukaongea afu baadaye mimi nitajua huyu nyambizi, nitajua cha kumshughulikia, sawa? Yeah. Mimi nataka wewe unibebe.
Hilo tu, labda useme jingine.
Ndio. Nibebe. Nibebe. Ah, we, utaniangusha. No, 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 no. Mama. Ah, ah, mama. Ah, we.
Nadhani mizimu na majini umeasikia.
Ndiyo mganga, nimewasikia, lakini hakuna njia yoyote ya kuweza kunisaidia kwa sababu anasema huyu ameshakuwa mzito, yani ana chale mbili kwenye makalio na ni mtu ambaye anazingatia sana mambo ya mila, kwa hiyo haiwezekani kufanyika chochote kile.
We, baba amejipanga huyo. Watu wanajizindika, wanajikinga.
Kwa hiyo sadaka bei gani?
Haya,
Shilingi ngapi sadaka?
sadaka yetu unatoa ulicho nacho.
Lakini unampa mtoto wa mizimu. Sawa?
Sawa.
Haya. Toa ndugu, toa ulicho nacho wewe, mizimu inakuona mpaka mfukoni mwako. Toa ndugu, toa ulicho nacho wewe. Haya. Wakulu, wakulungwa.
Asante baba.
Nenda mama.
Sasa hata hizo zingine yote ya kuoga huko ya kusafisha siwezi kupata.
Mama, hakuna cha kuoga. Unaweza kuoga ukaoga upupu, yule amejisindika.
Asante.
Ongeza mapenzi na mahaba tele.
Asante.
Sawa. Haya. Haya. Wakulu, wakulungwa, wakulu. Haya.